بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يا معشر المسلمين، إننا بحاجة إلى أن نتفقه في معرفة عواقب الذنوب وما تجلبه المعاصي من النكبات والدمار. Ndugu zangu Waislamu, enyi waumini, tuna haja kubwa ya kutafakari na kufikiria mwisho mbaya wa madhambi na kile ambacho huletwa na madhambi katika majanga na maangamivu. Barakallahu fikum. Inna lidhunubi awaqib wakhima, hakika madhambi yana mwisho mbaya, madhambi yanaangamiza. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun, afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf anatuambia, afa amina ahlul qura, hivyo wamejiaminisha watu wa miji, alqura alkafira almukadhiba, na hii ni ile miji iliyokufuru iliyokataa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. An yatiyahum ba'suna bayatan, wamejiaminisha wao na kuwajilia adhabu yetu wakati wa usiku, wa hum naimun, na hali ya kuwa wao wamelala. Aw amina ahlul qura, na je wamejiaminisha watu wa miji, miji ya kufuru na maasi, an yatiyahum ba'suna duha, kuwajilia wao adhabu yetu wakati wa mchana kweupe, wa hum yal'abun, na hali ya kuwa wao wanacheza, wanafanya maasiya, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu ajiaminisha na hilo? Afa aminu makra Allah, hivi kweli wamejiaminisha watu na adhabu na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala? Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, basi hawajiaminishi na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala ila watu waliokula khasara. Katika suratul Nahl Allah subhanahu wa ta'ala asema tena akisisitiza, afa amina alladhina makaru sayyi'at an yakhsifa Allahu bihim al-ardha au ya'tiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun, hivyo wamejiaminisha wenye kufanya vitimbi vya madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala kuwadidimiza katika ardhi akawaondosha na kuwaadhibu kwa gharqa, au ya'tiyahum al-'adhabu min haythu la yash'urun, au ikawajilia wao adhabu kwa njia ambayo hawajui. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, hali ya mujtama ni mbaya sana. Kathrati dhunub wal maasi wal munkarat, madhambi yamekuwa mengi, maasi na mambo ya machafu, na watu wanayafanya alanan Bighairi khawfi min Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kumwogopa Allah jalla wa ala. Undhur ashirkiyat, tazama mambo ya kishirikina. Ashirku wadhih, shirki iko wazi. Annas yaabuduna ghaira Allah, ni wangapi katika watu wanamwabudu wasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayastaghithuna bishayatin, wanaomba uokozi na msaada kwa mashaitan na kuwategemea wachawi. Bal yatufuna bilquburi alanan, wanatufu wakiomba makaburi mchana kweupe, watu wakiwaona wakidai kwamba hawa ni auliya, hawa ni watu wema, hawa masharifu, wakiwaomba min dunillah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirkiyat ziko wazi, watu wengi mambo yao ya kazi hayendi mpaka wafanye shirki billahi subhanahu wa ta'ala. Albid'a, maasi ya bid'a ni mengi mno. Bid'a kwenye kila eneo, fil mu'taqadat, fil ibadat, fil muamalat, fil manahij ad-da'wiyya, bid'a zimejaa. Hata ule Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umesahaulika. Imekuwa bid'a ndiyo sunna na sunna imekuwa ni bid'a, na ahlus sunna wanaonekana ni ghuraba, ni watu wageni wamekuja na mapya, lakini kwa sababu ya nguvu ya bid'a. Bid'a ikitamakan inaangamiza. Sikwambii maasi mengine makubwa makubwa, arriba, mambo ya riba, azina waliwat, uzinifu na liwat, almaisir, kamari na michezo ya mfano wake, asufuru watabarruj, wanawake kutembea uchi na kuacha sutra. Wallahi nisa, wanawake wa leo kasiyat ariyat, wamevaa nguo lakini wako uchi. Alkadhib, alkhiyana, alghash, urongo katika miamala yetu, kufanya khiana, unaaminiwa katika jambo unakwenda kinyume, kufanya ghish katika kazi zetu, kwenye biashara zetu. Haya ni madhambi wanayafanya makundi ya Waislamu. Ibadallah, wallahi alazim, sisi wabora kuliko waliotangulia. Walifanya madhambi wakaadhibiwa. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja tulimuadhibu kwa dhambi lake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, kuna katika waovu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliupeleka kwao upepo, na hawa ni Ad, qaumu Nabillahi Hud alayhi salam. Watu wa Ad walifanya uifiriti, wakafanya ujeuri, wakawakataa mitume wa Allah, wakafanya maasiya na vitimi vikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu vibaya sana kwa kupeleka upepo mkali ukachana sura zao na matumbo yao, wakafilia mbali. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na kuna katika watu waovu ambao waliangamizwa kwa ukelele. Wa hum Thamud, qaum Nabillahi Salih alayhi salam. Watu wa Thamud ulipigwa ukelele kutoka mbinguni kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawapasua mioyo yao, watu wote wakaangamia kwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna waovu wajeuri ambao tuliwadidimiza kwenye ardhi. Qarun na jamaa zake. Qarun alitakabbar kwa sababu ya mali alizopewa, akajiona yeye ndiyo yeye, akafanya kibri na akawa anaeneza ufisadi kupitia mali yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza yeye na nyumba yake ya fakhr, qasr, kwenye ardhi kwa sababu ya utovu wa adabu kwa Allah na kibri alichokuwa nacho. Wa minhum man aghraqna, na kuna waovu ambao tuliwaghirikisha katika maji, ka Firauni wa qaumi. Firaun alighirikishwa baharini na Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa waumini Musa wa man ma'a, na yeye na jeshi lake Firaun waliangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao walikuwa wanadhulumu nafsi zao. Sisi ni kina nani? Kwa nini tusistahiki adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na maasi ya mfano wa yale, bali zaidi ya yale yafanywa katika jamii yetu, katika majumba yetu, katika barabara zetu, katika masoko yetu? Annas ma yakhafuna min Allah, watu wamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, msijisahau Waislamu, msidhani Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika Allah anatupatiliza na pengine anatupa muda wa kutadhakkar, la sivyo adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuumiza. Allah subhanahu wa ta'ala asema falamma nasu ma dhukiru bih, waliposahau yale ambayo wamekumbushwa katika mambo ya kheri na dini, watu walipoyaacha, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allah asema tuliwafungulia milango ya kila kitu, maisha yakawa mazuri, riziki zapatikana, maendeleo makubwa. Allah aliwafungulia watu waovu maisha. Hatta idha farihu bima utu, walipofurahi sasa kwa yale waliopewa na kujisahau, akhadhnahum baghta, tukawachukua kwa ghafla, fa idhahum mublisun, wakajikuta wao ni wenye kuangamia. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin, ikakatwa ule ujeuri wa madhalim, Allah subhanahu wa ta'ala akaukata, walhamdulillahi rabbil alamin. Na sifa njema ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbus samawati wal aradhin, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, inna mimma yadullu ala khatari adh-dhunub wal ma'as annaha ta'ummu as-salih wat-talih 'inda nuzuli al-'adhabi min Allah rabbil alamin. Katika mambo ambayo yaonyesha hatari ya madhambi yetu, hatari ya kuyaacha maovu kwenye mujtamaa, kama hayo niliyoyataja na mengi sijayataja, hatari yake ikija adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi haichagui, inawakusanya wale wema na waovu. Ikiwa nyinyi mlikuwa mnanyamazia maovu katika jamii yenu, hamsemi, mwacheka tu, mwawapongeza waovu, mwawanyamazia tu, wanapata nguvu, wanapata watu, wanazidisha ushawishi kwa watu. Tukiwa hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atuchanganya sote na adhabu. Na haya yamethibiti kama rawa Sheikhan fi sahihayhima min hadithi ummi almu'minin ummi al-Hakam Zainab binti Jahsh radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zainab atusimulia riwaya asema, dakhala alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fazi'an. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliingia nyumbani kwa Zainab hali ya kuwa Mtume amefadhaika, kashtushwa, ana wasiwasi. Yaqulu la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaraddid kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah, wailun lil arab min sharrin qad iqtarab. Tahadhari, ole wao, ole wao Waarabu na shari ambayo imekurubia. Futiha al-yawma min radmi Yajuj wa Majuj mithlu hadhi, leo hii imefunguliwa ile ngome walipofungiwa viumbe wale Yajuj wa Majuj, ngome ile imefunguliwa kwa kiasi hiki. Wahalaqa biusbu'ihi al-ibhami wallati taliha, Mtume alayhi salam akatengeneza duara kutumia dole gumba na chenye kufuatia kama hivi. Kuna tundu tayari limetobolewa kwenye ngome walipofungiwa Yajuj wa Majuj, na hawa ni viumbe wafisidifu, na Allah subhanahu wa ta'ala yukhrijuhum fi akhiri zaman, anawatoa hawa mwisho wa zama. Na hiyo ni ishara ya qurbu qiyami saa, ni ishara ya kusimama qiyama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ile ngome yao imetobolewa, wanakurubia kutoka. Zainab mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun, ewe Mtume wa Allah, tuangamizwa na baina yetu kuna watu wema wapo. Qala na'am idha kathura al-khabath, akasema ndiyo pakikithiri uovu. Ibadallah, majanga yanayotokea katika mujtama, katika nchi zetu, katika dunia ya leo, al-amradh, maradhi mabaya mabaya, maradhi mageni yanaua mamilioni ya watu, almautul jamai, vifo vya magrupu, watu ni wagonjwa, maradhi mageni hayajulikani. Yote haya yamkumbushe mu'min kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati wal istighfar. Wallahi alazim, Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ni mbaya, tumemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni adhabu min Allah jalla wa ala. Hatuna usafi wowote, jamii zetu ni chafu, tunastahiki adhabu. Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tutubie kwa Allah jalla wa ala sote, pengine tukafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiran, hii ni misimu ya kheri. Leo ni Shaabani 20, tuna siku 9 ama 10 kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wallahi, tufanye istidad, tuandae mioyo yetu, tuandae akili zetu, tuandae miili yetu kufanya khairi na tauba na istighfar katika miezi kama hii, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katuhusia sana kuitumia vizuri miezi hii. Tuna haja ya kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala na kujipendekeza kwake atusamehe. Hali yetu ni mbaya. Al-Imam Tirmidhi kaitaja riwaya ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana awwalu layla min Ramadan, ukiingia usiku wa kwanza tu wa mwezi wa Ramadhan, suffidat ash-shayatin, wanafungwa minyororo mashaitani, viumbe waovu, wa maradatul jinn, na wale maifrit katika majini wanafungwa, wa ghuliqat abwabu an-nar, na inafungwa milango ya moto, falam yuftah minha babun, haufunguliwi mlango wowote, wafutihat abwabul janna, na Allah subhanahu wa ta'ala huifungua fi Ramadhan milango ya janna, falam yughlaq minha babun, haufungwi mlango wowote. Wayunadi munadin, na anaita mwenye kuita, min malaikatillah, ya baghi alkhair aqbil, e mwenye kutaka khairi muislamu ikimbilie khairi. Hiyo ndiyo Ramadhan, mwezi wa tauba wal istighfar, aqbil. Wa ya baghi shar, na wewe mwenye shari, wewe mtu muovu mwenye maasiya usiyemwabudu Allah, tariku salah, akilu riba, sarik, kadhab, ghashash, mtu kama wewe, tubi ila Allah, tubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya baghi shar, ewe mwenye kutafuta shari, acha shari zako. Walillahi utaqa'u minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala anayewacha makundi makubwa makubwa ya watu na moto wa jahannam. Wadhalika kila laila, na hilo ni usiku, kila usiku wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.